Kwenye hiyo boma naona material ambayo iliwahi kuletwa zimezagaazagaa kwenye ardhi mpaka zingine zinapukutika.
Ni kweli mtumishi.
Kwa hiyo naona kwenye ardhi unasema huyu kijana ana nini? Anaanza kuonyesha kichwa. Eh?
Kuna majina amenenewa ya kwamba mtanua njia. Yule mtanua njia amekuja.
Mtanua njia amekuja.
Mtanua njia. Alafu mwingine akamtoa akatuma message kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam akamwambia yule kijana Boni, umesikia amechafua anga.
Sasa mwanangu, nataka mkachafue anga, mkachafue anga. Hebu sema nataka nichafue anga. Hebu ngoja nikwambie, usiseme unachukiwa kwenye hiyo boma. Mwambie Bwana, nipe nifanye jambo, nipe nifanye jambo. Na namna ya kufanya jambo, mimina material, mimina nyumba chini, nunua usafiri. Hebu sema nataka nikafanye fujo. Na kwa nguvu hii haijalishi watasimama, naenda kuwaondoa, utafanya jambo.
Majira na kila wakati Bwana, mwaminifu Bwana.
Hebu sema nataka nikafanye fujo. Hebu sema mimi ni pasua kichwa. Nataka ufanye mambo mpaka majirani wanasema tui, hatukutegemea. Wanasema mtanua njia amekuja, eh? Sasa sio mtanua njia, tunataka wasikie mtanua viwanda, mtanua vitu vikubwa vya baraka. Sasa sikiliza, nataka nile sahani moja na hawa wachawi. Nataka ninunue kesi, ninunue kesi ya wachawi ije kwangu. Bwana wamwache. Hivi mnaelewa nguvu iliyoko hapa unatania? Nataka ninunue kesi, nianze kupambana na wachawi. Msikilize mama, kwanza hafi. Moja. La pili nataka nitamke kabla ya mwezi wa kwanza hiyo nyumba iwe imefungwa lenda, imepauliwa, imeenda viwango vingine. Nataka nikang'oe uchawi wa nyoka kwenye ardhi hiyo. Na hawa nyoka na warudishia wachawi hao, wakang'atwe na hawa nyoka wakamalizwa na hawa nyoka. Hebu sema leo ni siku ya kuwasha moto. Kwa hiyo tayari nyumba ni shinikero kwa wachawi.
Tayari ni kero.
Jamani nikwambie, mchawi yeyote, mnaikumbuka ile mchawi leo kumkamata ilikuwa mwezi wa kwanza. Nimkamata akasema sisi, nikamwambia mnapata faida gani kuloga watu? Akasema sisi ni kwamba kule tunaambiwa tutakuja kumiliki dunia. Unaona kitu kama hicho? Watakuja kumiliki nini? Dunia. Alafu kule ulimwengu wa kichawi hawana shida na pesa, wana shida na damu ya mtu. Ukirudi kitabu cha Mwanzo, nyoka aliambiwa utaishi kwa mavumbi. Sasa usitegemee nyoka aliambiwa atakula mavumbi unaoona. Mavumbi ni wewe. Kwani ulitoka wapi? Si kwenye mavumbi. Kwa hiyo matatizo unayokutana nao ni nyoka wanakutafuna, wachawi, mizimu. Sielewi kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Sasa nataka tumrudishie nyoka matatizo yake, wasiishi kupitia sisi, waishi kupitia damu zao. Nataka kumaliza nyumba, nataka leo niachilie neno la kinabii. Hujaanza msingi, msingi ukaanzishwe. Hujamaliza na kutamkia milango ifunguke ukamalize. Wewe kama unataka kufa mapema, kufa na lako mama, sisi bado mbinguni hatuendi. Nife niende wapi? Nataka kufa wakati mdogo. Mimi hapa bado ni mdogo, natakiwa niwahudumie nyie kwanza. Nikifa nimwache mke wangu mzuri namna hiyo, nani atamhudumia? Bado. Bado, hebu sema bado. Wewe umechoka kumwacha mume wako, unasema shindwa shetani si afe tu, afi ng'o, atapumua, ataishi na mtajenga hiyo boma, afi mtu. Mama sikiliza, hawa nyoka wapo. Wapo. Na kuna kitu ambacho wametegesha karibu na geti la kuingia. Na ndio maana kile ikiletwa maji, naona ikiletwa maji wanatafuta kumuua mtu, iwe kesi mada isimamishwe. Wanatafuta mtu wa kumtoa kafara, kwa sababu vitu vyao kila wakijaribu vinagoma, kila wakijaribu vinagoma. Sasa nataka nitangaze material ije masaa 24 hapa. Nafuta roho ya ajali tangu leo, nafuta roho ya damu tangu leo. Na wanasikia ninachozungumza, hebu nyosha mkono sema wasikie. Hao wanaotunza madhabahu. Na hii madhabahu yao iko juu ya mlima huu unauona. Na kuna siku wanakutana kwenye hiyo mlima. Wachawi wapo jamani. Jamani nyie mnasema Tanga ndio kuna uchawi. Tanga uchawi ulioko Tanga ni kwamba ukimfanyia mtu anakufanyia live.
Sasa Arusha hii, Tanzania kuna maaskari wangapi nasemaga kila siku? Wangapi? Aina nyingi. Kuna askari polisi, si sawa mheshimiwa mwenyekiti? Kuna askari, tutaje wote. Kuna askari ambaye ndio trafiki au nini? Polisi kama polisi. Kuna trafiki. Kuna nani tena? Askari magereza. Kuna nani tena? Mwanajeshi. Kuna nani tena? Afisa usalama upelelezi. Afisa TANAPA, Afisa usalama wa taifa. Sasa kuna askari huwa hatumtaji ovyo ovyo na ni hatari mno. Afisa usalama wa taifa au mpelelezi. Yule jamaa anaweza akaja hapa amevaa kama makapurua, amevaa hata kaputula. Akaingia ibadani, akaenda kijiwe cha wavuta bangi na akajifanya anavuta bangi. Akaenda popote pale, anakaa anapiga story. Akitoka pale, mtakachoambuliwa kijiji wote mtashonwa ndani. Na ushahidi wa kutosha umeshatokea. Ndivyo ulivyo uchawi wa hapa Arusha. Ni wachawi ambao unauawa kimya kimya. Na ndio maana Elisha alipokuja kwenye hii anga, hey, mnataka tanga, mnaenda kuitwa tumeloga. Nataka niseme, waseme umeloga, wajaloga kwa sema utawaua. Nataka mtu alikuja kuwafurumua, leo naingiza moto. Tunaingiza mpaka moshi puani, wanyongwe wafe, waondoke. Hebu nyosha mikono sema wafe. Hivi unajua vitu vya ulimwengu wa kuzimu vimewaka moto. Sipendi kuongea sana. Mama Joyce ndio yupo? Hayupo. Wangapi wanakumbuka niliwahi kumwombea dada mmoja hapa? Kuna mtu alienda kumtokea akamwambia vitu vyetu vinaungua. Nakumbuka? Msimtaje mtu jina, tunamhifadhi kwa jina. Mnakumbuka? Na yule mama alisema hadharani, nilimwombea mtu hapa nikarudisha vitu kwa mtu. Yule mtu akaenda kumtokea akamwambia, jana Elisha alimwombea nani na akasemaje? Maana vitu vyetu vimeungua. Sasa akajifanya elewi, akamwambia, hivi una taarifa? Elisha ni balaa. Vitu vyetu kule vinaangamia. Akamwambia, kwani kuzimu ni wapi? Hivi wewe una miaka mingapi katika wokovu hujui kuzimu ni wapi? Nasema uongo? Hebu katibu nieleze, maana huyo mtu pia alikufikisha taarifa fulani. Hebu nidhibiti. Nataka niwaambie kuna wachawi Yanga, wachawi wamejaa. Nataka nikutume leo ukawakamata, ukawadondoshe, ukawaue. Hebu nidhibitishe bwana kwa kifupi tu, ilikuwaje? Kwa kifupi tu, ilikuwaje? Simtaje mtu jina. Sisi hatuna vita na mtu. Hatuna vita na nini? Na mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpe mic basi haraka. Ilikuwaje? Maana kuna taarifa pia ilimfikia wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu aliamka akamfuata mama mmoja, akamuuliza, yani ilitokea kuna mtu ameombewa hapa, akawa anaongea vitu vingi vya kuzimu. Yani yule mama sasa akamfuata akamwambia, jana fulani aliombewa, aliambiwa nini? Yule pale akamwambia, ameambiwa nini? Aliombewa, akasema niambie ili nijue namna ya kwenda kujihami. Kwa sababu kujihami.
Nijue namna ya kwenda Kujihami.
Nataka nijue alichoambiwa.
Ni mtu, mimi nimemwombea mtu hapa.
Ndio.
Yeye mtu akaenda kumtokea mtu mwingine.
Yani amehangaika, ameenda kama kwa watu watatu.
Watatu.
Anapeleleza tu, ameambiwa nini? Nataka na mimi nikajihami. Yani yule mama akamwambia ameelezwa vitu vingi, lakini sasa kwa nini ananiuliza? Akasema vitu vyetu vinaungua kule kuzimu.
Vitu vyetu vinaungua.
Akasema vinaungua.
Anayeongea ni mtu yuko hai, yuko hai mpaka sasa.
Ni mtu kabisa. Kabisa. Yaani akamtaja na mtu mwingine ambaye alifunguliwa mahali hapa. Akasema tena fulani hayupo tena kule, na akitaka kurudi lazima atumie gharama kubwa sana.
Akitaka kurudi wapi? Kule kwenye uchawi.
Maana kuna dada umemfungua hapa pia.
Usimtaje mtu jina, wote tunawafahamu. Jamani, sijaona uigiza.
Akasema Ndiye akasema yani tena yule pale hayuko tena kuzimu. Na akamtaja na baba mwingine ambaye mtoto wake ndiye anamchezea. Akasema Akasema unajua fulani alipataka ajali 1 2 3 kwa sababu tuko na mtoto wake kule kuzimu.
Mtoto wake ndiye anamchezea.
Yaani nataka na mimi nijue, sitaki fulani anishinde. Nataka nijue.
Yaani mimi hataki nimshinde mimi.
Yaani hataki huyu dada ambaye namwombea hapa hamshinde. Kwa hiyo anataka ajue vile ulivyomwambia Aende kujipanga kwa upya.
Ambaye amemloga yeye.
Akajipange kwa upya namna
Yaani mtu ambaye anamfungua hapa amelogwa na huyo mtu. Anataka kujua nimemwambia nini. Akajipange na uchawi wake amkamate tena. Na kuambia hivi, waliokuloga, waliokutegea mitego hawatakukamata. Ikawaje baadaye?
Huyu mama tena anamwambia Mayelo di kuzimu.
Huyu mama anamwambia, natamani leo mama angekuwepo live.
Yaani
Msichenga. Ehe.
akamwambia sijui eti kuzimu, akamwambia yaani miaka yote uko kwenye wokovu, hujui maana ya kuzimu? Akasema ni sijui diajo iko hata wapi. Lakini tayari mama ana hofu, amesha yani anatetemeka. Kwa hiyo vile anavyomjibu huyu mama alipotoka kwake tu akakimbia mpaka kwangu. Ndio akaja akawa ananieleza, na yeye akaniambia nenda kamwambie fulani ajipange kwa sababu fulani amekuja mpaka kwangu anamfuatilia. Kwa hiyo uchawi upo.
Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Arusha wachawi waliopo ni wakimya. Utakaa na mke mwenza ukifikiri mke mwenza shetani. Utakaa na jirani unafikiri jirani shetani. Utakaa na rafiki unafikiri rafiki ni shetani. Ndio maana Yesu akasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na Yesu akasema sikuja kuleta amani bali nini? Mafarakano. Nachotaka leo mchawi ambaye ni rafiki yako, kama ni mchawi farakana akuache, wende mashariki wende magharibi. Mungu wangu.